Kuna watu wanataka kufahamu unaitwa nani, kwa sababu upo nyuma ya mafanikio ya baadhi ya comedian Tanzania, lakini hawafahamu unaitwa nani.
Naitwa BOKE Rioba. Yes.
BOKE Rioba, kwa mara ya kwanza mimi nakufahamu ulikuwa na manage EBITOKE.
Yes.
So far tungependa kufahamu EBITOKE, yani safari yako na EBITOKE ilikuwaje? Kwanza safari yako ya kumanage wasanii ulianza vipi na kwa nini, nini hasa kilikuingiza kwenye hii issue ya kumanage wasanii?
Kilichoniingiza kwenye issue ya kumanage wasanii kwanza ni interest mimi mwenyewe kwanza na sanaa, kwa sababu kitu ambacho hata wasanii ambao nilikuwa nafanya nao kazi walikuwa wakifahamu mimi nishai kuwa mmoja wa wanafunzi THT. Kwa hiyo sanaa yangu mimi ilianzia hapo, lakini mwisho wa siku nikaona kwamba mimi siwezi kuifanya, lakini naweza kusaidiana na mtu ambaye yeye anaweza akafanya akaamua kuwa msanii. Yes, tunaweza tukasaidiana kwa njia, mimi nikawa mtu mwingine na yeye akawa msanii, tukasaidiana, basi maisha yakaendelea.
So far mimi kama nilivyosema hapo mwanzoni, mtu wa kwanza kumuona ukiwa na manage, siku hiyo nilikuwa nataka kufanya interview na EBITOKE, nikaelekezwa kwamba wewe ndo manager wa EBITOKE. EBITOKE ulikutana naye vipi?
EBITOKE tulikutana kwenye ile management yake iliyopita alikuwa anafanya, na mimi nilikuwa pale. Yeah. Timamu, okay, ngoja nitaje. Mimi na EBITOKE tumekutana Timamu, yes.
So wewe ndo ulikuwa kwanza kuondoka Timamu au mlitoka wote? EBITOKE akati anatoka naye ukatoka?
No, actual mimi pale EBITOKE alikuwa pale ni msanii, mimi sikuwa msanii Timamu. Mimi nilikuwa ni mtu wa biashara pale Timamu, kuhakikisha kwamba wasanii wa Timamu na Timamu Media kwamba inapata biashara. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. Kwa hiyo makubaliano yangu mimi na kampuni ya Timamu tulifikia pahala fulani, mimi nika move on. So unajua hata wewe kwenye kampuni yako kuna watu unafanya nao kazi, lakini mwisho wa siku mkataba unaweza kaisha, ushanielewa eh? Ukaamua ku move on, ndo ilikuwa hivyo.
So wewe kuondoka pale Timamu haikuwa sababu pia ya EBITOKE kuondoka Timamu, kwa sababu inasemekana kwamba manager wa EBITOKE ndio alikuwa sababu ya EBITOKE kutoka Timamu. Unaweza kuweka clear hilo swala liko vipi kwako?
Meneja gani? Mimi
Ambaye ndo ulikuwa wewe, kwa sababu baada ya EBITOKE kutoka Timamu ukaanza kumanage wewe. So it means kwamba na wewe mwenyewe pia unasema kwamba ulikuwa Timamu pale, ulikuwa ni timu ya Timamu. Wewe umeondoka, EBITOKE na akaondoka. Hii ina tafsiri kwamba pengine kwa kuna maelewano baina yako na EBITOKE, na wewe inawezekana kwamba ikawa ni sababu ya EBITOKE kutoka Timamu. Weka clear hili swala liko vipi kwa upande wako?
Timamu, kipindi nipo Timamu mimi kazi yangu na EBITOKE ilikuwa iingiliani sana sana. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha content zake zinageuka zinakuwa biashara, yani kwamba kwa kutumia content zake kufika kwa watu anapata biashara. Hiyo ndio kwa kazi yangu, na sio yeye tu, ni wote Beneficial, Bwana Mjeshi, wote waliokuwepo Timamu pale. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu mimi, na ni kwa kipindi ambacho tulifanya. Tulipoishia mkataba wangu mimi ukaisha, nikaendelea. Na baada ya hapo mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kituo kingine cha TV. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kituo kingine tu cha TV. Kwa hiyo yeye ndo alikuja kunitafuta, lakini sio kusema kwamba kama wewe hapo ulivyosema kwamba mimi ndo nimemshawishi atoke Timamu. Hapana, kwa sababu alinipigia simu, ilikuwa ni usiku siku hiyo nakumbuka. Akanambia BOKE njoo tuongee. Tukafika, akaongea, lakini hakuwa straight kwenye point siku ya kwanza. Siku nyingine nilikuwa tu maeneo ya Mbezi Beach, nilikuwa tu na mishe zangu tena, akanipigia simu, unaweza kaja hapa Timamu? Nikaja, nikapaki gari pale nje, akaingia kwenye gari tukaongea, akaniambia bwana, mimi nahitaji tufanye kazi. Na sidhani kama alikuwa kwenye, alivyokuwa ananiambia tufanye kazi, hakuwa akifikiria kwamba ataendelea kufanya comedy. Aliniambia kwamba nimtafutie tu kitu kingine afanye. Mimi nikamwambia kwamba no, bado unaweza kufanya comedy, why not usiendelee kufanya comedy? Akasema oh kweli eh. Na nikamwambia kwamba kwa nini ufanye kazi na mimi wakati upo na Timamu? Akasema ah, hapana, mimi nimeamua tu ni move on. Nikamwambia okay, ngoja niende nyumbani. Nikaenda nyumbani, nikashauriana na watu fulani. Kesho yake tulivyoonana nikamwambia sasa, kusudi ufanye kazi na mimi, mimi sijui makubaliano yako wewe na Timamu, umeona? Na mimi na wewe tumekuwa tunaongea mambo mengi, ni washikaji, tupo karibu. Sasa lakini hatujawahi kuongelea swala la kazi, mimi na wewe kufanya kazi personal, mimi na wewe. Cha kufanya Kachukue barua inayoonyesha kwamba wewe kweli umetoka Timamu, nisije mimi nikafanya kazi na wewe kesho nikachukuliwa hatua za kisheria kwamba labda nimekuiba au nini. Nionyeshe barua kwamba wewe kweli haufanye kazi na Timamu. Kweli ilikuwa ni mwezi wa 9 mwishoni hiyo mwaka jana. Na kweli akaja na barua na akasema hizo barua zinakuwa valid kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 ndio tunaweza tukaanza kufanya kazi. Na kweli akaja na barua. Ni barua mbili nadhani. Yes, alikuja na barua mbili ambazo zinaonyesha kwamba ameacha kufanya kazi na Timamu, na sio kwa ubaya, ila ni kwa sababu tu ameamua kupiga hatua, ni kuangalia upande wa pili wa maisha, kwa sababu tangu ameanza sanaa yake yupo na Timamu. Kwa hiyo sasa ana sababu zake binafsi yeye na Timamu, mimi sizifahamu. Akaniambia anataka angalie upande wa pili wa sanaa. Yes.
Ukiachilia mbali na rasilimali watu ambao EBITOKE yupo nayo mpaka sasa hivi, kitu gani ambacho EBITOKE ulimkuta nacho ambacho alitoka nacho Timamu?
Kwa mimi nilichokiona, alikuwa na pesa. Alikuwa na pesa. Kuna pesa alikuwa nayo ni nyingi kiasi kutokana na mtu na mtu. Umeona, ila ni kama milioni 1 na kitu alikuwa nayo, na pia kitanda, vitu vingine sifahamu, na sifahamu alikuwa na ana benki accounts, kwa hiyo sijui, ila pesa cash ambayo alikuwa nayo mimi niliona ni alikuwa na pesa na ana benki accounts, kwa hiyo sijui yeye Timamu labda huenda labda kama yeye anavyosema kitanda na simu, lakini huwezi jua kwenye account. Je, kama alimwekea milioni 100 utajuaje? Milioni 50 utajuaje? Ila kwa mimi pale nilipomkuta nilimkuta na kile kiasi, na ndo safari yetu sisi ikaanzia. Okay. Hakuwa vizuri kiivo. Hakuwa vizuri kiivo, lakini nilimkuta alikuwa na kiasi cha pesa kama milioni 1 na kitu. Alafu pia alikuwa kama hivyo na kitanda. Siwezi kuongelea simu, simu ni nini bwana? Siwezi kuongelea simu. Ila kwa vitu ambavyo nimeviona haraka haraka, kitanda, vitu vingine anajua mwenyewe ni vitu vyake personal vya chumbani. Sasa huwezi jua labda alikuwa na nini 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 huko chumbani, mimi sifahamu.
Kwa muda huu ambao unakutana na EBITOKE, unadhani kwamba hivyo vitu ambavyo ulimkuta navyo alistahili kuwa navyo au alistahili kuwa na vikubwa zaidi ya hivyo ambavyo alikuwa navyo? Kwa sababu EBITOKE tayari alikuwa ni msanii mkubwa, ana followers zaidi ya milioni 1 kwenye account ya Instagram, it means ana fan base kubwa. Tayari ameshatokea kwenye baadhi ya matangazo mengi tu akiwa chini ya Timamu. Kwa ulivyomkuta navyo EBITOKE, wewe kama manager ambaye mlianza kufanya naye kazi, unadhani kwamba alistahili kuwa na vile vitu au kuna vitu ambavyo alitakiwa kuwa navyo zaidi ya vile? Na pia unadhani kwamba hiyo inawezekana ikawa ni sababu iliyochangia EBITOKE kutoka Timamu?
Kuhusu yeye kustahili, kimsingi mimi sifahamu mikataba yake na Timamu na sijaona mkataba hata mmoja, ila nimeona tu barua ambaye inampa full access ya kufanya kazi na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sijui sasa, unajua sometimes unaweza kadhani mtu adeserve, lakini kumbe alisaini mkataba kwamba ikiingia 100% management inachukua 80%, anachukua 20%. Ushanielewa? Kwa hiyo after all mimi nimemkuta ni mtu ana jina lake kubwa. Unaona? Yaani mimi nimemkuta tayari yeye ni biashara. Kwa mimi nilichokifanya sasa ni kumbrand in my way, kwamba alikuwa na njia fulani, alikuwa na brand yake ni EBITOKE, lakini alikuwa na image fulani kwenye jamii akiwa Timamu, na mimi nikamtengeneza kwa image yangu ambayo mimi nilikuwa naamini hii itanifaa kwenye biashara yangu, maana kwa biashara ya Timamu ilimfaa vile na alifanya biashara nyingi, of course zinaonekana. Yeah, ila sasa shida sasa mimi sifahamu, kwa sababu unaweza ukasema mtu adeserve, lakini akamwambia kwamba kwa nini adeserve wakati sisi tumesaini mkataba 99% itachukua management, 1% atachukua msanii, wewe unajuaje? Kwa hiyo so far mimi kwa vitu ambavyo nimemuona, vitu vingi ni vya chumbani. Mi hata hicho kitanda mimi nimesikia, kwa sababu sijui chumbani kwa, sijui kuingia chumbani kwake, sijui chumbani kwake ana vitu gani. Ushanielewa? Ana vitu gani, lakini huenda ni hivyo au ana zaidi ya hivyo, sijui kwenye akaunti zake ana akaunti kama 2 au 3 hivi. Sasa sijui kwenye akaunti zake zote, mimi nafahamu akaunti moja tu ambayo mimi nilikuwa naweka pesa. Umeona? Sasa sifahamu hizo akaunti zingine alikuwa na shilingi ngapi. Yes, kwa hiyo kuhusu hapo alipo yeye kwamba hapo ana deserve kuwa hapo. Of course biashara amefanya nyingi. Amefanya nyingi, lakini it's no comment.
Wasanii wengi walikuwa chini ya Timamu wametoka. Mama Shula, wasanii wengi walikuwa chini ya Timamu hatuwaoni sasa hivi na wengine wametoka kabisa. Mama Ashura hatujui alipo mpaka leo, tumeshauliza mpaka tumechoka. Lakini pia mkali wenu alikuwa pale akatoka. EBITOKE ametoka. Wewe ulikuwa kwenye management ya Timamu ukaondoka. Lakini nyuma ya pazia inasemekana kwamba Timamu kinachowaondoa watu pale haswa Timamu ni swala zima la maslahi. Yaani kampuni haiwajali wafanyakazi wake ambao wanasababisha kampuni kukua. Wewe kama mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanapatikana Timamu, unaweza kutia neno gani kuhusiana na hili swala?
Hey, kwanza sikiliza, kwanza mimi Mkali, kuhusu Mkali, okay, Mkali sijawahi kuongea naye issue za Timamu. Na hata kama ni kuongea naye ni sehemu ndogo sana. Ila Mkali ni rafiki yangu sana. Hata mara mwisho kuongea naye ni jana nadhani. Yes. Mara mwisho kuongea naye ni jana. Yeah, kwa hiyo Mkali hajawahi kunilalamikia kuhusu Timamu, lakini ana malalamiko yake binafsi ambayo labda aliyafikisha kwenye media, na ndio maana narudi pale pale. Hata mimi na Timamu tulikuwa tuna mkataba. Sawa? Sasa unashindwa kujua mkataba wa Timamu na Mkali ulikuwaje. Ushanielewa? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua shida pia inakuja kwamba wasanii wanapokuwa na management wanashindwa kutofautisha kati ya mdhamini, kati ya sponsor na manager. Ushanielewa eh? Kumbe hajui kwamba msanii anaweza kawa anajigharamia vitu vyake, alafu mimi manager ni kuhakikisha msanii ana work kwenye ile line ambayo tumeitengeneza pamoja. Ushanielewa? Sasa Timamu ilikuwa inafanya management, lakini pia alikuwa ni sponsor wa kazi za wasanii wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa hapo unashindwa kuelewa kwamba Timamu yenyewe inafanya production, ilikuwa inafanya production ya wasanii. Ni kitu kigumu sana, ila watu hawaelewi kwamba kwenye comedy Timamu yenyewe inafanya production ya wasanii, zile clip ina product yenyewe inapeleka hewani hizo kuhakikisha kwamba zinaenda. Ushanielewa? Lakini pia Timamu pia yenyewe hiyo hiyo ina manage, inampangia msanii utakuwa hivi, na kisha msanii amevaa, amefanya hivi, amefanya hivi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku unashindwa kujua, na ukisikiza especially upande mmoja, hauwezi ukakaa na Timamu akakueleza kwamba bwana Mkali alifanya hivi na hivi ndio maana akaondoka, au ubaya wa Mkali ulikuwa ni huu, au uzuri wa Mkali ulikuwa ni huu. Hapana. Mkali na ukikaa naye umsikie akisema ubaya wa Timamu ulikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku unawacha pambane na hali zao, hujui sasa kwamba kama wananyonyana huko sasa shauri zao. Lakini mimi na personal experience na wasanii kwa sababu nishafanya na msanii zaidi ya mmoja, na personal experience na wasanii, lakini pia na wasanii wana personal experience na managers. Sema tu elimu kubwa inatakiwa sana, wasanii wengi wajue tofauti ya manager na sponsor. Inatakiwa elimu kubwa sana kiukweli. Wanachanganya sana vitu, mwisho wa siku wanakuja kugombana, kuachana vibaya na watu, kumbe ni lack of knowledge tu.